Mtazamaji, msanii Juma Kilowoko ambaye kwa hakika atakumbukwa kwa mengi sana katika tasnia hii ya filamu. Ni mmoja wa wasanii ambao walianza sanaa hii ya maigizo kupitia tamthilia. Alitamba na kundi zima la Kaole, ambao kundi la Kaole lilitoa wasanii wengi sana maarufu ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya kazi, ukiachilia mbali marehemu Steven Kanumba ambaye naye alitamba sana na kundi hilo la wasanii la Kaole ambalo kwa hakika liliweza kumtambulisha vyema katika ulimwengu huu wa sanaa ya maigizo. Juma Kilowoko almaarufu Sajuki ameumwa takriban mwaka mzima, ambapo aliweza kupata matibabu kule nchini India. Mara baada ya hapo akarudi tena Tanzania, afya yake ikawa imeimarika kidogo, huku akisubiri tena kwenda India kwa mara ya pili. Hatimaye basi akazidiwa na kuweza kulazwa hospitali ya Muhimbili katika wodi ya Mwaisela, ambapo pale basi alikuwa akiendelea na matibabu na mauti kamfika hapo ikiwa Januari 2 mwaka 2013. Star TV kupitia kipindi cha Mcheza Kwao kilipiga hodi nyumbani kwao, nyumbani ambapo msiba ulipokuwa, ambapo Sajuki ndipo alipokuwa akiishi hapo. Kupata fursa ya kuweza kuongea na baadhi ya waigizaji wenzie walikuwa na haya kuhusiana na msiba huo, tuweze kuwasikiliza.
Government walikuwa wamejitolea kumsaidia Sajuki. Kwa hiyo tukawa tumelichukua lile swala, basi tukawa tunaenda nalo, lakini imefika leo asubuhi, Mungu akupenda, Sajuki akawa amefariki. Kwa hiyo Sajuki kwanza sasa hivi tena hatunaye, na tunasema kwamba tumuombee tu anakoelekea, basi atuandalie makazi mema.